Pangaje siku ya leo?
Mungu ni mwema sana bro.
Mungu ni mwema, eh? Maandalizi yakoje kwa ujumla?
Kikubwa ni kumsupport bibie, na kama unavyojua tupo kwa ajili ya kuencourage wanawake. Mimi ni msanii ambaye niko na album ambayo imeshirikisha wasanii wa kike tu, ambapo Nandy aliweza kutoka na kuja kunisupport mimi. Kwa hiyo na mimi niko hapo kwa ajili ya kumsupport Nandy pamoja na management nzima ambayo inahusika na Nandy Festival.
Okay, by the way tunafahamu Dogo Janja una ukubwa, ni mkubwa sana katika game, au sio? Albamu yako imefanya poa sana. Tutegemea siku moja Dogo Janja afanye mziki ambao una trend hivi sasa?
No, mimi sijawahi kuamini kwenye muziki wa trending. Nimewahi kuamini katika muziki ambao unaishi, kwa sababu mimi leo hii niko namsikiliza Mbaraka Mwinshehe, pole sana dada. Namsikiliza Daudi Kabaka. Nasikiliza watu kibao, nasikiliza na Muchana mpaka leo, kwa sababu ulikuwa ni mziki mzuri. Kwa hiyo naamini kufanya mziki mzuri ambao hata leo huenda nisifanye vizuri sana, lakini hata siku nikiwa sipo, mtoto mdogo ambaye hajawahi kujua historia ya mziki akipata bahati ya kusikia mziki wangu anaweza kuwa interest na kuupenda na kunipenda na kunifuatilia zaidi.
Sawa, Janjaro bwana, umekuwa ukibang sana na wifi yetu na watu wamekuwa wakizungumza sana mambo mengi kuhusiana na wifi yetu. Bwana anasema Janjaro ana bang lakini hela mara nyingi zinapatikana kwa mama watoto. Hilo alizungumziaje mzee baba?
Umenitambua mimi kama hustler ambaye nimeondoka kwetu nikiwa na umri wa miaka 13. So endelea kuheshimu hiyo nafasi.
Ndio.
I'm just a hustler. Na mi sio mtu wa kuongea vitu zangu.
Watu wasisikie poa maisha.
Mimi naishi maisha mengi sana.
Ndio.
Mimi unaweza kunikuta kwenye daladala, unaweza kunikuta kwenye mwendo kasi.
Ndio.
Yaani hamna kitu ambacho kimewahi kuwa kipya kwenye maisha yangu. Yaani hamna kitu ambacho kinaweza kunishtua. Mtu ambaye anaweza kunitisha ni mimi mwenyewe, naweza kujitisha mimi mwenyewe.
Ndio.
Kwa hiyo ni maisha yangu yani.
Yeah.
Yeah.
So Janjaro, tunakuona kwenye game, lakini mara nyingi umekuwa uko kimya sana. Watu hawafahamu ni kwa nini Janjaro mara nyingi amekuwa yuko kimya. Watu wanasema mapenzi yamempa ubize sana Janjaro.
Tuko na album ambayo imefikisha streams zaidi ya over 1 million. Streams over 1 million.
Albamu ambayo inakuja.
No, iko released.
Wasanii wengi wamekuwa wakivaa fake brand, lakini hii kwa Janjaro imekuwa tofauti sana. Hilo unalizungumziaje kwa upande wako?
Mimi siongeleagi sana hivyo vitu. Siongeleagi sana hivyo vitu. Kikubwa tuko kumsupport Nandy, tumsupport Nandy. Mambo ya mavazi na nini, kila mtu anavaa kikubwa, as long as umestirika unatakiwa useme alhamdulillah.
Lipi unaweza kulizungumza kwa Nandy siku ya leo, siku yake muhimu sana ambayo amekuja kufanya moja kati ya tamasha kubwa sana Nandy Festival ikiwa ni Dar es Salaam. Guys, sogezeni mic huku basi. Leteni mic hapa wote. Tuweke hapa basi. Unalizungumziaje hili kwa Nandy? Ukiwa kama msanii mwenzie ambaye umehudhuria na umewahi mapema.
Napenda uthubutu wa Nandy.
Okay.
Ni mwanamke jasiri, mwanamke shupavu. Wanawake wachache sana ambao hawajawahi kuamini katika nafasi zao, lakini Nandy amewahi kuamini katika nafasi yake, na ndio maana tuko hapa tunamsupport.
Ndio.
So natarajia kuona makubwa. Mimi sina mengi sana, kikubwa ni kuona show yake na vitu vingi vikubwa.
Bwana, shukrani sana Janjaro.
Asante sana.